Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.
Jeshi la polisi pia limemkamata na linaendelea kumhoji Yahaya Ismail Nawanda ambaye ana umri wa miaka 46, mkazi wa mtaa wa Nyaumata, wilaya ya Bariadi, mkoa wa Simiyu, ambaye alikuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu. Amekamatwa kwa tuhuma za kumuingilia kimwili kinyume na maumbile mwanafunzi wa kike wa chuo kikuu ambaye jina lake tumelihifadhi kwa sababu za kimaadili. Tukio hilo lilitokea tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 2024 majira ya usiku eneo la Rock City Mall, mtaa wa Ghana, wilaya ya Ilemela. Mahojiano yanayoendelea kufanywa na jeshi la polisi yanaenda sambamba na kukamilisha uchunguzi wa tukio hilo kwa kuzishirikisha taasisi mbalimbali za uchunguzi wa kisayansi, ambapo baada ya uchunguzi huo kuwa umekamilika, jalada hilo litapelekwa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, yani NPS, kwa hatua zaidi. Kwa hiyo mtuhumiwa huyo amekamatwa, anahojiwa kwa kuzishirikisha taasisi hizo za kiuchunguzi, na tutakapokamilisha jalada litatumwa ofisi ya mashtaka ya mkoa kwa hatua nyingine za kiuchunguzi, kwa hatua nyingine muhimu za kisheria. Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza amekamatwa leo Mwanza saa 6 mchana. Ni kwamba na sisi jeshi la polisi tumeona ako kataarifa kanako sambaa kwenye mitandao ya kijamii, lakini ni kwamba matukio haya ya ukatili wa kijinsia, mlalamikaji ni jamhuri, mtendewa ni shahidi tu. Hivyo basi taarifa hizo za kufuta shauri hilo na hiyo taarifa iliyosambaa iliyotolewa kwenye mitandao ya kijamii si taarifa ambayo ilipokelewa katika kituo cha polisi, na hiyo taarifa si sehemu ya upelelezi wa jalada letu, na sisi tunaiona. Lakini mashauri haya mlalamikaji ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.